Jitihada za serikali na wananchi za kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji katika bonde dogo la mto Mkoji zimeanza kuwanufaisha kiuchumi wakulima wa wilaya za Mbarali na Mbeya kutokana na kuongezeka kwa mtiririko wa maji katika mito ambayo ilikuwa katika hatari ya kutoweka. Mwanahabari wetu Lorian Mkumbata ameandaa taarifa ifuatayo.
Wa baraza la watumia maji bonde dogo la mto Mkoji Bwana Nyanga Ntengule ametoa kauli hiyo wakati akiongea na jumuiya ya watumia maji wa bonde la mto Pangani ambao wapo mkoani Mbeya kujifunza kuhusu faida za kutunza mazingira na vyanzo vya maji, ambapo amesema kuongezeka kwa maji katika mito hiyo kumesaidia pia kupungua kwa migogoro ya matumizi ya maji katika shughuli za kilimo na uzalishaji mali.
Kuna baadhi ya mashamba zamani wakati maji yamekauka yaliacha kulimwa kutokana na maji kutokuwepo. Kutokana na utunzaji vizuri maji na kuongezeka kwa maji, mashamba yale kwa sasa yanalimwa na maji yanafika.
Baada ya kuona jitihada za wananchi wa Mbeya walivyofanikiwa kutunza mazingira na vyanzo vya maji katika maeneo yao, watumia maji wa bonde la mto Pangani wakiongozwa na mwenyekiti wao Bwana Joseph Kajiru walikuwa na haya ya kusema.
Tunaamini kabisa ya kwamba elimu ambayo inaendelea kutolewa na itakayoendelea kutolewa kwa wananchi pamoja na wasimamizi wa bonde la mto Pangani, tuna imani ijayo kama tutaweza kuonyesha maajabu ya kutisha katika eneo letu la Pangani.
Wananchi wa huku wamekwisha enda mbali kielimu, wameelewa faida ya utunzaji wa maji, wameongeza kipato.
Mratibu wa mradi wa kuhifadhi mazingira katika bonde la mto Pangani Bwana Onesimo Zakaria ameeleza malengo ya ziara hiyo na changamoto zinazolikabili bonde hilo katika usimamizi wa rasilimali za maji.
Changamoto zinazokabili bonde la Pangani ni nyingi. Zipo kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi, maji yanazidi kupungua kwenye vyanzo vya mito, kuna ongezeko kubwa la watu, jinsi watu wanavyozidi kuongezeka, lakini maji yanazidi kupungua.
Laurian Mkumbata.
Wanachama wa chama cha wakulima wa embe Amagro wameitaka serikali kuwapatia ruzuku kama inavyofanya katika kilimo cha pamba ili kuwawezesha kumudu gharama za pembejeo na kuwawezesha kuleta ushindani katika soko la ndani na nje ya Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika siku ya mwisho ya tamasha la kuonja embe lililofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, wakulima hao wamedai kusumbuliwa na tatizo la gharama kubwa za pembejeo za kilimo na tatizo la mitaji ili kuweza kuhimili ushindani.
Ambazo tunazozipata katika ukulima wa maembe, moja ni juu ya pembejeo. Mazao mengine kama pamba, kahawa, korosho, pembejeo zake zina ruzuku, lakini kwa sisi wakulima wa embe hatuna ruzuku. Tulikuwa tunaiomba serikali inapotoa ruzuku kwa mazao kama niliyoyataja, na sisi wakulima wa embe pembejeo zetu ziwe na ruzuku.
Mimi nadhani kwamba ni vizuri watu waache kwamba kuandika kilimo kwanza kwenye makaratasi, waingie sasa vijijini, mashambani, wahamasishe wakulima wafanye kilimo, alafu pia waweze kuwawezesha kwa njia zozote zile, lakini kilimo kifanyike. Sio tu kwamba watu wamesema kilimo kwanza afu wanabaki maofisini wamekaa.
Baadhi ya wananchi waliofika katika viwanja hivyo, licha ya kuitaka serikali kuwainua wakulima hao, wameuomba uongozi wa chama hicho kufanya maonyesho hayo mara kwa mara ili kutoa elimu ya matunda hayo ya maembe pamoja na kuhamasisha wananchi kujitokeza kununua miche ili kuwawezesha kuingia katika kilimo hicho.
Waliomba kama upo uwezekano angalau japo kila miezi mitatu, ili watu wapate kuhamasika, waone ile faida, na wale waliopanda watakuwa wanasimulia wenzi wao kwamba faida gani wamepata. Itakuwa njia rahisi kuwahamasisha.
Huu ni bora, itakiwa uwe hata kwa kila mwezi, kwa sababu tuna faida kubwa, na hata kama ingefanya kwa kila mwezi ingekuwa raha sana, na hata kwa mikoani yani waende, kwa sababu hii faida hii umeona hii.
Tamasha hilo la siku tatu lililoanza tarehe 17 mwezi huu na kumalizika tarehe 19 lilijulikanalo kama tamasha la kuonja embe limeandaliwa na chama cha wakulima wa embe Amagro kwa lengo la kuhamasisha kilimo cha embe nchini. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika amepanga kuwasilisha hoja binafsi ya katiba mpya katika mkutano wa pili wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Mheshimiwa Mnyika amesema hoja ya Watanzania ni katiba mpya inayolenga kuwashirikisha wananchi kikamilifu katika kulinda haki zao, kuweka bayana masuala ya ufisadi pamoja na kuweka wazi swala la tume huru ya uchaguzi.
Kama mbunge naona kwamba jambo hili sasa linapaswa lirejee kwa bunge ambalo ndio lina wajibu wa kikatiba wa kufanya kazi kwa niaba ya wananchi, ya ama kuisimamia serikali au kuishauri serikali. Serikali imesema inataka marekebisho ya katiba peke yake. Wananchi wamesema wanataka katiba mpya. Bunge sasa, kwa sababu ndio kiwakilishi cha wananchi, kinapaswa kiichukue hii hoja ya wananchi, kiifanyie kazi, kipitishe maazimio.
Jeshi la polisi limeunda polisi wasaidizi ili kudhibiti matukio ya uhalifu ili wananchi wawe salama na waweze kufanya shughuli zao za maendeleo bila hofu. Mwanahabari wetu Ida Mushi anaripoti.
Hayo yameelezwa na kamishna wa operesheni wa jeshi hilo Bwana Paul Chagonja wakati wa kufunga mafunzo ya awali kwa polisi hao wasaidizi wanaojulikana kama auxiliary polisi, ambapo wamesema kwa kipindi kirefu kilichopita ujambazi wa kutumia silaha ulikuwa tatizo kubwa, lakini kwa kushirikiana na wadau wamefanikiwa kudhibiti hali hiyo.
Jeshi letu lina changamoto nyingi sana. Kwanza, ujambazi wa kutumia silaha umepanda sana sasa hivi. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba mkiwa kwenye maeneo yenu, msipokuwa makini mtakuwa victim namba moja wa silaha zile.
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ya ushahidi, kazi ya polisi wasaidizi na uongozi, haki za binadamu na misingi ya sheria, misingi ya awali ya mawasiliano, sheria ya usalama barabarani, medani za kivita, haki ya jamii na utunzaji wa mazingira, maarifa ya jamii na sheria ya makosa ya jinai.
Mapema mkuu wa chuo cha maafisa wa polisi Kidatu, kamishna msaidizi wa polisi Ali Lugendo amesema hii ni mara ya kwanza kufundisha mafunzo kwa polisi wasaidizi ambayo hivi sasa yatakuwa ni ya kudumu, ambapo mafunzo mengine yamekuwa yakitolewa kwa maafisa wakuu wa vyeo vya kati na askari polisi wa ngazi mbalimbali.
Mitaala iliyotumika katika mafunzo haya imefanyiwa upembuzi yakinifu ili kuhakikisha kwamba mafunzo waliyoyapata ni ya viwango vya hali ya juu yenye malengo ya kuwapatia kila mmoja wao elimu ya kutekeleza wajibu wake bila ubabaishaji. Mbele yako wamefundishwa kwa nadharia na vitendo ndani na nje ya madarasa, mafunzo ambayo yatawafanya askari hawa kufahamu kwa undani stadi za kazi zao.
Kutoka Morogoro ni Ida Mushi wa ITV.
Wafugaji wa nyuki katika wilaya za Mbulu na Babati mkoani Manyara wanakabiliwa na tatizo kubwa la wadudu wanaoshambulia mazalia ya nyuki, tatizo linalozorotesha jitihada zao za kukabiliana na umaskini kupitia miradi yao ya ufugaji wa nyuki. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wananchi hao wamesema pamoja na kutumia utaalamu waliopatiwa na shirika lisilo la kiserikali la Farm Africa ya ufugaji wa nyuki, uhifadhi wa mazingira na uvunaji wa mazao ya misitu, wanakwamishwa na wadudu hao, na wameiomba serikali iwasaidie ili waweze kuwadhibiti na pia kuwadhibiti baadhi ya watu wanaoharibu mazingira.
Kwa hiyo binafsi ningependa Farm Africa waweze kutusaidia katika kuendeleza shughuli tulioanza ya kuhifadhi msitu, na katika kuendeleza tungehitaji hasa vikundi vya doria viimarishwe na kamati za mazingira ziundwe.
Sasa tatizo kubwa ni nyuki wanahamahama. Katika kuhamahama wanaingia kundi ndogo inahama. Kwa hiyo tungeomba tuletewe oili, tupatiwe oili chafu ili tupakae vichanja kwa chini.
Wakizungumzia changamoto hiyo, wadau wa uhifadhi kutoka shirika hilo la Farm Africa linalotoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi wanaoishi jirani na misitu ya Nou na Maran iliyoko wilayani Babati na Mbulu, wamesema ushirikiano zaidi unahitajika katika suala zima la kukabiliana na changamoto za uhifadhi wa misitu na pia uvunaji wa mazao yake.
Tumekuwa tukiwasaidia wananchi kuweza kuibua miradi ambayo imeweza kuwasaidia kuongeza kipato na kuona kuwa kuna umuhimu wa kuhifadhi misitu ya asili hapa Tanzania. Lakini pia tumekuwa tukiwasaidia wananchi kuelewa taratibu za kuanzisha misitu ya vijiji, taratibu za kushiriki katika kuhifadhi misitu ya serikali, yani tunaita Joint Forest Management. Kwa msingi kuwa tumekuwa tunawasaidia pia kuanzisha zile kamati zao na tumekuwa tukitoa mafunzo katika zile kamati.
Kwa sababu unapoambia kutunza msitu, kwa mfano kamati ya mazingira, unaambia kujitolea kwenda kufuatilia labda wahalifu kule kwenye msitu, na hakuna kitu wanachopata, ni kazi ngumu sana. Na ile cost sharing kati ya ile kamati ya kijiji na serikali haijawa clear. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni vipi serikali inaweza ikasaidia hizi jamii.
Hii ni sehemu tu ya msitu ambao umehifadhiwa na wananchi hawa ambao wamesema kwamba imeanza kuwapatia manufaa mbalimbali ikiwemo ufugaji wa nyuki na pia vitalu vya miti. Bila shaka utaratibu huu ukiweza kuigwa na wananchi wa vijiji vingine, swala zima la uhifadhi wa mazingira linaweza likaboreka na pia manufaa yake yakaweza kuonekana kwa vitendo. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Endau kilichopo kata ya Madunga, tarafa ya Bashnet, wilayani Babati, mkoani Manyara, Asraji Mvungi, ITV.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mgombea wa kiti cha umea wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo amejitoa dakika za mwisho na kufanya Chama cha Mapinduzi kupita ahueni kwa mgombea wake wa kiti hicho kubaki bila upinzani. Mwanahabari wetu Joshua Joel anaripoti.
Wa kata Izia kwenye manispaa ya Sumbawanga alionekana kuwa mwiba mkali kwa CCM wakati wa maandalizi ya kumpata meya mpya wa manispaa hiyo. Amewahi kuwa naibu meya kwa miaka miwili mfululizo akiwa diwani wa kata hiyo kwa tiketi ya CCM hadi hapo alipoenguliwa kwenye mchakato wa kura za maoni na kuamua kujiunga na Chadema, ambapo kujitoa kwake kumemfanya diwani Samuel Mwita Kisabwite wa kata ya Katandala apate umea kwa kupata kura 12 za ndio na 9 za hapana.
Na wataalamu niwaahidi ushirikiano kwamba ninamuomba Mwenyezi Mungu nitengeneze mazingira ya umoja kwa madiwani wenzangu, kwa sababu tukiwa pamoja, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wataalamu na viongozi, ndipo tutaweza kulisukuma hili gurudumu la maendeleo.
Nitatoa ushirikiano mzuri kwenu, nitasikiliza yale yote matatizo yaliyopo na tutatatua kwa pamoja. Tutasikiliza matatizo ya wataalamu na kuyafanyia kazi, lakini kikubwa zaidi ninaomba tupe ushirikiano, lakini vile vile tuunde umoja wetu.
Akifungua kikao hicho cha baraza la madiwani cha kwanza, mkuu wa mkoa wa Rukwa Bwana Daniel Ole Njoolay amewataka madiwani kuacha tabia ya kujiamulia mambo yao wenyewe kwa maslahi yao bila kuwashirikisha wananchi, hali inayofanya mara nyingi miradi mingi isiwe endelevu.
Fanya kazi peke yako hutaweza. Just try to mobilize your colleagues, mfanye kazi kama team. Iwe ni katika ODC, iwe ni katika halmashauri, mfanye kazi as a team. Mkifanya kazi as a team, hamtakuwa mnagombea fito, kwa sababu maamuzi mtakuwa mmeamua.
Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Joshua Joel, ITV.